My closing remarks is that after Saba Saba, we are going to engage in another form of protests that has never been witnessed in this country, where we will be occupying the homes of members of parliament, MCAs, governors, and senators, not to cause violence, but we will just be going there to eat, because they have made our economy so hard that we can't even afford means for ourselves. So we want them to feel the heat of feeding people. So we will be having at least 1,000 people in every homestead of every leader until this finance bill that they passed the other day expires. Kwa sababu tukisema uchumi ni mbaya, wanadhani tunadanganya. So that is the kind of protest we will be having. Occupy their houses, members of parliament mostly, so that they can help us deal with the problem that we are having. Thank you very much.
Yesterday I talked about change of tactic ya demonstration and fighting William Ruto. Na nimekuwa hapo kwa hapa online, alafu nikaona something very interesting. Kuna mtu alikuwa amesema something very interesting, of which I think is so close to what I had talked about yesterday by now stopping demonstrating towards the streets ama towards State House. I'm just saying, I'm not ruling out the Occupy State House thing. Inafaa tuko online. But now this is a long, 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 long line. This is a long, hii fight ya corruption ama William Ruto must go ni it's a marathon. Ndio nilikuwa nimesema jana kwamba why don't we even occupy those businesses zenye ma MP wote wenye wana support William Ruto and this regime. We occupy those businesses and we know them, right? Yeah, na tusalimie hizo biashara, we just hizo biashara zote, right? Because now life ishakuwa so unbearable right now and everybody is just crying out. Na huyu mtu amesuggest something else, amesema tukipanga maandamano kama Saba Saba, right? Why don't we now occupy homes za hawa watu? Unaona, watu waende kwa Johnson Sakaja, watu waende kwa Passaris Muthoni, wengine waende kwa William Ruto huko Karen. We go eat in those places. I love the best thing about William Ruto, there's so many spaces unaweza enda kukula. Hata pale Lang'ata kuna Weston Hotel, enda ukule huko. Because now life ishakuwa bearable enough, even people are now literally starving. Right? Of which I think it is also something good. And I mean, we are dealing with an extremely rogue regime hapa. Ukiangalia zile laws like idiots like wakina Passaris Muthoni wanajaribu kusuggest. Passaris Muthoni hajaijua hata ama impact yake as a women rep has never been felt anywhere. Kumekuwa na a lot of femicides going on, right? This nyanye has never said anything. Hata wakati wanawake walikuwa wanaandamana kwa street, she actually tried to hijack the maandamano the very last time, the very last minute. Na watu walikuwa so angry wakamchase. Na ungemuona amekaa kwa crowd ati she's trying to scream ati ooh, ooh, ooh. I know you can see that ka video. I don't know why. Come on. Laws yenye yeye anajaribu kupropose si law hata yenye inasaidia mwanamke in any way. Yeye anataka sisi to demonstrate 100 meters away from state whatever, state buildings and all that. Kitu ajui kwamba hizi buildings zote ni buildings zetu sisi. Na sijui mbona hawa watu wanafikiria like they'll be in power forever. Hata kama watamaliza one term inaweza kuwa ni ngumu sana because you're talking about half term hapa. I mean, people should go and go right now. The bill that has been brought ya kujaribu like kumaliza maandamano should be torn down completely. Hiyo bill tunafaa tuipiganie kama venye tulipigania finance bill ya 2024. That we should fight for, because if they take this one thing away from us, one thing away from us, hii yenye hii they're trying to take the power that belongs to the people.
Kenya is the state. We are the country, we the people. William Ruto is occupying an office. We are the office. Kenya ni jina, nchi ni sisi. So there is no way these people can be just be sitting somewhere and trying to propose ama to create laws zenye sisi zinazidi kutufinyilia. Hakuna siku washa create law yoyote yenye inasaidia mwananchi. Hii ya yenye wanajaribu kucurb maandamano, this we should fight it to the death, because hapo ndio wanajaribu kujifanya kwamba wanataka kutufinyilia. Umesoma hiyo law venye inasema that we should fight to the finals of hiyo, because if that goes through, tushaingia the Museveni era. Right now tumewashika hivi pale Lower Kabete, hiyo tumefinya hivi, hata William tumefinya hivi, ni jasho anatoa tu, hatufai kuachilia. We should just keep on pressing.
Tupikiwe, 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 tunakuja na tuko wengi. This message is for our Kenyan MPs. Please get ready, get ready. I know sahii mnaangalia vile maandamano haitafanyika parliament, sijui State House, but as you're looking at that, sisi tunaangalia vile tunakuja kwenu nyumbani. We are coming to occupy your homes. All Kenyan MPs, please get ready. And hatuna hata ubaya, sisi tunakuja tu kukula because we have seen in this country that some people are eating and it is not fair for other people not to be eating. So we have decided tutakaa chini sisi wote pamoja, we eat together. In fact, watu wengine wamejitolea watatubebea avocado, wengine kapilipili, wengine vijiko, lakini tukimalizana na Saba Saba, we are coming to eat na tuko wengi. Tupikiwe, tupikiwe.
Sijui nini. The problem of this country is uchumi. The rest are just tag along. The president is showing dictatorial tendencies because he has been unable to solve the Kenyan problem. And the Kenyan problem is access to money. The government of Kenya is illegally in the domestic market, borrowing from domestic banks at very exorbitant rates. When a government borrows money at a rate of 20%, you cannot get a loan from these banks because they have the biggest customer called the government. That makes you and me have it difficult to access credit. Kulikuwa na time bank zilikuwa zina hawk loans. Unaona desk ya Equity Bank imewekwa Gikomba katikati, wanaenda wakiuliza wale watu wanauza pale, "Unaweza taka loan?" Sahi hakuna. Why? Because the government is borrowing heavily in the domestic market. Why don't the government get out of the domestic market and give the private sector access to credit? And the private sector will identify the gaps in the economy and they will settle it. Kama ukweli gap ya economy kwa hii nchi ni housing, the private sector will identify that. If you can access a loan, you will identify a housing problem in Bungoma, for example. Ujenge nyumba Bungoma, another person in Githunguri, another person in Othaya. At the end of the day, the whole country has solved a housing problem. Lakini serikali haiwezi kuwa inafanya kazi ambayo private sector inafaa ifanye. For example, something that is making me very furious is the housing levy. Umekuja umededuct pesa kutoka kwa wananchi, alafu hiyo pesa serikali inaenda kuinvest kwa treasury bills and bonds, alafu wanarudi wanatafuta private developer ambaye tena anakuja na pesa zake. Akishakuja wanampatia public land. Akishapewa public land, anajenga housing units on the public land, alafu anapatia serikali only 30%. Anabaki na 70 because he used his own money, he has to plow back profit, which means he will sell those houses at the prevailing market rates. Ukiangalia serikali hiyo 30% yenye imepewa inapatia watu at close to the prevailing market rates. Are we really solving the problem?
Are these houses really affordable? Nilikuwa nawauliza, mtu anaishi Mukuru kwa Njenga, nimeishi huko najua ile asset mingi ako nayo kwa nyumba ni mitungi. Mtu hata ajui bei ya tishu, anaendaga pale kwa choo ya Fresh Life, anapewa tishu, naenda kujisaidia. As I finish, Mr. Speaker. Alafu unampatia nyumba ninth floor. Ninth floor atakuwa na service charges. Hiyo nyumba iko na lift, itabidi alipe stima. Stima yenye analipanga Mukuru kwa Njenga, they negotiate na ule mtu amekuja kulipisha kwamba hapana, niko na 100, you know? Na ikikatwa anatoa hiyo waya ana huku huku kwingine. Huyo mtu kweli unaenda kumwekea token, alipe stima ya lift, alipe maji, tax ni ya pipe. At the end of the day, these people will be unable to sustain that lifestyle. And what we will end up with is